Habari mabibi na mabwana, leo ni siku nyingine tena na mtangazaji wako kwa majina naitwa Nanga, ni yule yule unipendaye, ni yule yule unifuatiliaye. Instagram napatikana kama nanga_og, TikTok najulikana kama nanga_og. Pia utufuatilie ndani ya YouTube channel yetu kwa majina tunaitwa Nanga Comedian. Leo niko maeneo ya Geza Ulole hapa Chamwino mjini Chalinze. Nimekuja kukutana na wakazi wa Chalinze kuzungumza mawili matatu. Lengo la kuzungumza nao ni kutaka kujua Bwana Paul Makonda amerudi tena madarakani. Nikisema madarakani sio ngazi ya serikali, ila amerudi kwenye ngazi ya chama. Paul Makonda ameteuliwa kuwa katibu mwenezi itikadi ndani ya chama cha CCM. Wewe kama mkazi, wewe kama mtu uliyemisi Paul Makonda kwenye uongozi wake, una kitu gani cha kuzungumza? Leo tumekuja huku Geza Ulole hapa Chamwino kwa wakazi wa huku kuzungumza nao, wamepokeaje uteuzi wa Makonda ndani ya CCM. Hapa pembeni yangu niko na mshikaji. Oye, mambo vipi?
Ah, safi.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Mimi kwa majina wananiita Nanga, sijui mwenzangu anakuita nani?
Ah, mimi naitwa Ngogwa.
Nani?
Ngogwa.
Jina la Kibantu kabisa hilo. Ngogwa amekutana na Nanga, basi hapo ni cheche kabisa.
Yeah.
Bwana Ngogwa, mimi nipo kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zangu, kuzungumza na raia wenzangu juu ya uteuzi wa Bwana Paul Makonda.
Naam.
Paul Makonda ameteuliwa kuwa katibu mwenezi ndani ya CCM. Wewe unalipokeaje swala hilo?
Ah, kwa sisi na Tanzania kwa ujumla ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni jambo limetufunua macho.
Ndiyo.
Umeona, tumefungua macho, na ukizingatia FIFA kama FIFA ni shirika kubwa, ni shirika kubwa ambalo linajulikana dunia nzima. Sasa unapozungumzia FIFA kufika katika nchi yako na kufanya kitu kwa wakati na kuburudisha, ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia ambacho nilitaka kuambia Watanzania pamoja na kamati husika zinazohusiana na mpira kwamba zitazame na zijifunze kupitia
Ndiyo. Samahani Bwana Ngogwa. Najua mwenzangu unazungumzia ile michuano ya African Football League ambaye Simba ni mwakilishi ndani ya timu 8 bora kubwa barani Afrika.
yasi. Ndio.
Sawa, na ni jambo jema na tumejifunza kwelikweli. Leo tunazungumza jinsi gani Watanzania tumepokea hali ya Bwana Paul Makonda kurudi ndani ya serikali. Amerudi kuwa katibu mwenezi ndani ya CCM. Wewe kama raia, wewe mkazi wa Tanzania, wewe mkazi wa huku Chamwino, unalizungumziaje swala hili?
Na ndo nilikuwa na kazi hapo hapo, kwa sababu ukija kuangalia hata kwa mfano nani huyo Alikiba alivyo perform, alifanya show ni kubwa, ni show ambayo ukiangalia kabisa imevuka kimataifa.
Ndio.
Yani kama kuna taifa lingine tunaweza tukalitengenezea tukasema worldwide.
Ndio.
Ushaona? Na kilichonipendezesha ni kwamba nilimshuhudia mpaka rais wa FIFA alikuwepo pale na amekutana na baadhi ya viongozi wa nchi ya Tanzania.
Alikuwepo. Ndio, rais wa Zanzibar alikuwepo, Wenger alikuwepo,
Akawepo na huyu umeona sasa, umeona akawepo na huyu nani wa Simba, huyu nani Mo Dewji.
Mo Dewji alikuwepo,
Sasa kwa hiyo kupitia ile FIFA tunaweza tukasema hata hawa nani hawa CAF hawa wa nchi yetu TFF, CAF nikajua ni CAF.
TFF. Kafu ndo wameandaa hii michuano, wamewaita FIFA kuona walichokiandaa ili TFF ijifunze.
Sasa tulikuwa tunazungumzia Tanzania Football, yani TFF.
TFF.
Wale nao walitakiwa kutazama ile show ilivyofanyika, na ukija kuangalia
Sawa sawa. Hilo swala nimelielewa. Hilo swala nimelielewa na tunatakiwa tujipongeze sana kwa sababu tulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Tumefuka viwango vya kimataifa.
naam.
Sasa swala ambalo linanifanya leo nizunguke mitaani ni kuzungumza tumeupokeaje uteuzi wa Paul Makonda ndani ya CCM. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, First Lady wetu, ameamua kumteua Bwana Paul Makonda, sawa, kuwa katibu mwenezi ndani ya CCM. Wewe kama raia unauzungumziaje uteuzi huu na umemisi nini kutoka kwa Bwana Paul Makonda?
Na nijazie hapo hapo, ujue ndugu mtangazaji, kwa mfano kama Mama Samia alivyofanya, amefanya kitu kikubwa sana kwa sababu kaliingizia, yani kashawishi pato kuingia katika nchi yetu. Michuano mikubwa kama ile kufanyika katika nchi yetu, ina maana pato la nchi nalo limeongezeka. Kwa hiyo niseme tu asanteni, asanteni wananchi.
Umesikia? Mimi nilichokuwa nauliza kitu kingine kabisa. Mimi sizungumzii masuala ya mpira. Hapa tunazungumzia uteuzi wa Paul Makonda. Mama amemteua Paul Makonda ndani ya idara ya CCM. Sawa, amekuwa katibu mwenezi ndani ya CCM. Wewe kama raia umemisi nini uongozi wa Paul Makonda? Ndio nilichokuwa nauliza. Mimi nauliza mambo ya FIFA hapa au mimi nazungumzia swala la mpira hapa?
Kuna kitu chochote tumezungumza swala la mpira? Swala la mpira limejitokeza, tumependa kilichotokea, si ndio maana yake? Wewe kama raia umemisi nini kutoka kwenye uongozi wa Paul Makonda? Si ndio nichoongee hicho?
Sasa basi sasa.
Wewe kama raia umemisi nini?
Na si ndio maana nikasema hata hao watu wa Yanga wenyewe hawakupenda kabisa kilichotokea, kwa sababu ni kitu ambacho, sikiza, ni kitu ambacho kimefanyika kama surprise. Lakini ukiangalia Simba ni kama
Oya, kata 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 hiyo, kata kata kata.